Chakula ambacho unakila ukikitazama kwa macho ya kawaida na macho ya kifikra, mwanadamu yoyote chakula anachokula kimekufa. Hakuna mwanadamu mjanja duniani ambaye anakula chakula ambacho si maiti. Wote tunakula maiti, wote duniani. Hakuna mjanja ambaye atakula kitu ambacho hakijakufa. Wote tunakula maiti. Falyanzuri linsanu ila taami, mwanadamu atazame kunako chakula chake, na kama yuko shupavu aje mbele yetu alafu aseme mimi ndio jeuri, sili maiti, mnakula nyie tu. Hapana, mwanadamu yoyote anakula chakula ambacho kimekufa. Ndivyo tukiuandaa msosi mmoja tutaona. Mfano, uko nyumbani kwako unamwambia mkeo, nakuomba leo nakwenda kazini, lakini naomba nipikie wali, alafu nipikiwe na kuku, juisi isikosekane na matunda. Sawa. Tukianza kuuangalia huu mchele au huu mpunga wakati uko shamba, kuna kipindi mpunga unakwenda unachanua na unakaa vizuri kabisa kwamba sasa umeiva. Watu wanaokwenda kuvuna mpunga wanajua watatumia kitu chenye ncha kali, ima kisu, mundu au panga, wanajua wenyewe, wanakwenda kuukatakata ule mpunga. Swali, mpunga unapokatwa unakuwa hai, unakufa? Anakwenda anauua vizuri ule mpunga, akimaliza inaonekana bado, unachukuliwa unapelekwa mashine, unakobolewa vizuri, au watachukua kinu, maskini ya Mungu, watautwanga ili ufe vizuri. Unajivua magamba yake, ukishajivua ule mpunga, anaochukua anapewa mwanamke nyumbani, inaonekana bado haitoshi, linachengwa jungu kubwa sana, lile jungu linatiwa maji, maji yanatokota kisawasawa, unachukuliwa ule mchele unatiwa ndani, utokote vizuri, umechanganya na mafuta mafuta, safi kabisa. Unaiva mchele, inachukuliwa unawekwa pembeni, maiti ya wali sasa iko pembeni imetulia. Alafu aliambiwa kuku, haya wa kuku atawekwa hivyo hivyo. Anaitwa kijana, unajua kuchinja? Eh, najua. Chukua kisu hiki hapa, nenda. Anakwenda maskini ya Mungu anakanyaga kuku, alafu bismillahi Allahu akbar, anamchinja ule kuku na anambinya sawa sawa, damu itoke, hakikisha ule kuku amekufa, anapapatika mpaka anatulia sawa sawa. Wakati anachinjwa yule, kuna jungu limeandaliwa pembeni. Alafu anachukua yule kuku anakwenda kutiwa katika jungu, anaroana vizuri kabisa yale maji ya moto, anaanza kunyonyolewa manyoya. Mama naye anakichukua kisu nyumbani, anaona huyu kuku hajafa vizuri, anaanza kumkatakata vipande vipande. Akishamkata anaona bado, anachukuliwa sasa katika chungu kingine kilichoandaliwa, anaungwa ule kuku, anachemshwa vizuri kabisa, inakuwa rosti nzuri. Sasa akimaliza kumpika vizuri, ameiva, anaandaa kumuunga pale. Atachukua kama ni pilipili hoho, atachukua kitunguu, atachukua na vitu vingine, nyanya na kadhalika. Vile vitu vikiwekwa, mama anavikatakata namna hii, anaua kitunguu, anaua karoti, anaua kila kiumbe ambacho kitachanganywa mule, kila kitu ambacho kitachanganywa mule. Alafu anachukua maiti mbalimbali, maiti ya nyanya, maiti ya kitunguu, maiti ya karoti, anavifunga pamoja, anakwenda kuvichanganya na ile mboga, alafu anaikoroga vizuri, inaiva sawa sawa, anaichukua naye anaipua, anaweka pembeni. Anakumbuka mume wake alimwambia atengenezewe juisi, anachukua matunda anakwenda kuyaua, anayasagasaga katika blender, maskini ya Mungu, inasagwa ile juisi vizuri, inaandaliwa, inawekwa pembeni. Haya, hiyo ndizi nayo haiuliwi. Wakati ipo katika mkungu wake, kitachukuliwa kisu au panga, iende ikakatwe, idondoke chini. Kisha mama anaichukua, anaanza kuifuafua magamba, anaikatakata vizuri, anamwekea mume wake, kisha anachukua anakwenda kumwandalia. Familia inakaa vizuri, inakula chakula. Baada ya kula, mume anafurahi, anamwambia mama watoto, mashallah, unajua kupika, umenipikia vizuri chakula kitamu. Yaani huyu mwanamume anafurahia mchanganyiko wa maiti mbalimbali. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Ikiwa hatuna uwezo wa kuepuka kula vyakula ambavyo vimekufa, basi sisi hatuna uwezo wa kukimbiana na kifo. Falyanzur linsan ila taami, hebu mwanadamu atazame kunako chakula chake.